Dada, mambo?
Poa.
Samahani dadangu, nataka nikupe kitu.
Kitu?
Ndio. Nataka nikupe kitu.
We vipi? Umechanganyikiwa?
Hapana.
Ina maana kwamba unanifahamu mimi?
Mimi sikufahamu, lakini tu yani nimependa, mimi nataka nikupe kitu.
Unahitaji mzigo, maana mimi ni mfanya biashara.
Nataka
Gani sasa? Zungumza. Yaani unatoka huko from nowhere unanisimamisha unataka kunipa kitu.
Kweli dadangu, kubali nikupe kitu.
Kakangu, jaribu kubalance shobo. Wengine tutakaji hatutaki shobo kabisa. Tunapita zetu hapa hujui niko umefanya nimekata simu ya biashara.
Kwani nyie mbona mnazozana, kuna nini?
Sikia dadangu. Mimi huyu dada amepita hapa, nimemsimamisha, nimemwambia nataka kumpa kitu lakini hataki.
Dada, si ukubali.
Hivyo kweli una dadangu napita. Nasimamishwa hapa eti nataka nikupe kitu. Simfahamu anifahamu.
Kwani wewe ukipewa kitu kuna shida gani?
Wewe unaweza ukapokea kitu cha mtu bila kujua ni kitu gani?
Sasa si ukipewa ndo unajua ni kitu gani? Kwani wewe unataka kumpa nini?
Basi kitu hicho kitu tukione. Kwa sababu siwezi nikapokea kitu sijakiona. Unaweza ukapewa unapokea bomu.
Bwana Miwani, wewe unataka kumpa nini huyu dada?
Nilikuwa nataka nimpe kitu. Wewe unataka?
Eh, mimi nataka ukinipa kitu nachukua.
Asante. Leo siku yangu ya kuzaliwa. Eh, nilikuwa nagawa zawadi huko, sasa ikabaki kitu kidogo ndo nikamsimamisha yule nimpe akakataa. Kwa vile amekataa, ngoja nikupe na wewe.
Hela dada, hela. Mnapewa vitu mnakataa. Chukua. Chukua. Siku nyingine msikatae.
Bye.
Ah, kaka bye.
Kakangu basi. Mama kweli usimdharau usiyemjua.
Eh, sidharau.
Kaka na mimi naomba kitu.
Na wewe kitu. Cha kwako kipo geto.
Geto?
Eh.
Ah wewe. Ah.
Twende, kipo geto.
Niache.